Oh, huyu bwana mdogo jina lake anaitwa Kesta. Huyu dogo ni bonge la handsome, alafu anacheza basketball kinoma. Na upande wa pili nje kwenye uwanja kuna huyu bibia anaitwa Alicia. Bibia huyu Alicia anampenda, anamwaminia kinoma huyu bwana mdogo anayecheza basketball kwenye uwanja, anamuelewa, anamuaminia, anamkubali kinoma huyu bwana mdogo Kesta. Lakini kumbe huyu bwana mdogo Kesta anapendwa pia na bibia mmoja mwingine Tomboy. Bibia huyu jina lake anaitwa Nelo. Huyu bibia ni Tomboy. Bibia huyu anamkubali kinoma huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta, jinsi ambavyo anacheza basketball na jinsi ambavyo huyu bwana mdogo ni handsome. Bwana mdogo wa kumuita Kesta akiwa na huyu bibia Alicia wametoka kwenye uwanja, wako njiani, wanaburudika, wanapiga stori. Ghafla bwana mdogo Kesta anagongwa na gari. Sasa ni nani ataonesha mapenzi ya kweli kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta? Je, yeah, ni huyu bibia Alicia ama yule bibia Tomboy? Na bwana mdogo Kesta hali yake ni mbaya kinoma. Oh, na sijui kama atapona. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau pia kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau pia kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho ukikiona kwa mpenzi wako kabla hamjaanza kunyanduana kinakukata vibe kabisa, yani unajikuta hauna hamu ya tendo tena? Ni kitu gani ambacho ukikiona kwa mpenzi wako kabla hamjaanza tendo la ndoa, yani ukikiona tu hicho kitu anacho kinakukata kabisa vibe? Dondosha comment yako na nitaisoma live on your big screen kwenye next review. Inadhaminiwa na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptop na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale kwenye gorofa underground kwa ajili ya kukamata kompyuta pamoja na vifaa vyake bora na imara pia. Na ikumbukwe bei zao ni nafuu kinoma. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba hii hapo mbele kwenye skrini yako kama Msomali New Technology. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo wa filamu unaitwa What Will Be. Oh, filamu inaanza ikimwonyesha huyu bwana mdogo mmoja na jina lake anaitwa Kesta. Kesta anacheza basketball kinoma. Huyu dogo anacheza mpaka homa. Huyu dogo anacheza basketball mpaka nongwa. Huyu dogo ama kweli ni kisanga ujue. Lakini upande wa pili kwenye kiwanja pana huyu bibie. Huyu bibie ni Tomboy na jina lake anaitwa Nelo. Nelo anamkubali kinoma huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta. Nelo anamwaminia kinoma. Nelo anapenda huyu bwana mdogo, yani kila akimuona anahisi kama angekuwa na homa, mbona angekuwa anapona. Yote hii ni jinsi ambavyo huyu bibia Tomboy Nelo anampenda kinoma huyu bwana mdogo Kesta, na ndio wana ukaribu, wana urafiki, muda mwingi huwa wanakuwa pamoja. Sasa hapa ni nyumbani ambako huyu bwana mdogo Kesta handsome kinoma anaishi. Huyu ni mama yake mzazi na Kesta, na huyu mzee ni baba yake wa kambo na Kesta. Na ndio vile Kesta baada ya kurejea nyumbani, mzee huyu anamuuliza Kesta ana ndoto za kuwa nani, ana mpango wa kuwa nani hapo baadaye. Lakini bwana mdogo huyu Kesta anakuja kujibu ndoto zake ni kuja kuwa mcheza basketball maarufu siku moja. Bwana mdogo Kesta anaamini kwenye mchezo wa basketball, anaamini siku moja utamtajirisha, siku moja utamng'arisha, siku moja utakuja kumfanya kuwa maarufu nchini Nigeria. Oh, sasa hapa ni sebreni kwa mama yake na Kesta. Mama huyu alikuwa anazungumza na simu akimkaribisha bibi mmoja hapa nyumbani, na bibi huyu anayezungumza naye kwa simu jina lake anaitwa Alicia, na anamweleza kwamba atakaribia hapa nyumbani siku sio nyingi. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, bwana mdogo huyu wa kumuita Kesta anazidi kucheza basketball na ndio anazidi kuwa karibu na huyu bibia Tomboy, jina lake anaitwa Nelo. Licha kwamba huyu bibia ni Tomboy, lakini anamkubali kinoma Kesta. Akirejea nyumbani ndio anazungumza hivi naye kwa simu na siku zinazidi kusonga mbele. Basi leo hii bwana mdogo ndio anakuja kushangaa kuna huyu bibia mgeni ameingia hapa nyumbani. Oh, mashallah. Na bibia huyu ukimtazama ni piskali kiukweli. Na bibia huyu ukimtazama ana kasura kazuri kiukweli. Na bibia huyu ukimtazama, oh mama, she's so smart kiukweli. Basi ndio vile bwana mdogo huyu wa kumuita Kesta anapiga naye story huyu bibie, na bibia huyu jina lake anakuja kujitambulisha anaitwa Alicia, na ndio wakazidi kupiga piga story, lakini bibia huyu si ndugu yake, bibia huyu si dada yake, bibia huyu si shangazi yake. Sasa kwa nini bibia huyu asiwe mchumba wake? Basi ndio vile wakaendelea kupiga naye story na siku zikaendelea kusonga mbele. Bibia huyu akaondoka hapa mjengoni, na baada ya kuondoka mama anamfuata Kesta tena, na ndio anakuja kumweleza kwamba unajua mwanangu, sijai kukuona na demu na nimekuletea ubibia hapa ndani upige naye story, lakini cha ajabu kute hata hujamwambia chochote kile. Mama yake na Kesta kumbe alimleta ule bibia Alicia hapa ndani ili apige story na Kesta. Da, mama kama huyu ndio anahitajika tajiri. Mama kama huyu ni ndoto ya kila kijana tajiri. Mama kama huyu hata mimi najivunia tajiri. Mama kama huyu ni wa maana sana tajiri. Amemletea demu mwanae mpaka nyumbani tajiri. Na bibia huyu hana vipengele tajiri. Vipengele labda alete mwenyewe Kesta tajiri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ni huyu bibia Tomboy na jina lake anaitwa Nelo.
Leo hii amefunga safari mpaka hapa nyumbani kwa Kesta na anakuja kumgea hii document kwamba kuna sehemu anatafuta watu wenye uwezo wa kucheza basketball. Bibia huyu wa kumuita Nelo ni tomboy, lakini ndio vile anamwaminia kinoma Kesta, na ndio vile amekamata hii document anakuja kumletea Kesta kwamba unajua kuna sehemu wanatafuta watu wenye uwezo wa kucheza basketball kama wewe. Na bibia huyu tomboy Nelo, na ndipo ikabidi amueleze Kesta, nenda ukapige tizi, pambana, machozi, jasho na damu kama alivyosema profesa, na pengine ukapata nafasi ya kuchaguliwa na kujiunga na huyu kocha. Basi kweli bwana mdogo Kesta alipiga tizi, alipambana na siku zikiendelea kusonga mbele zaidi. Bwana mdogo Kesta anazungumza na baba yake wa kambo huyu kwamba lazima apambanie ndoto zake za basketball, na ndio wanazidi kuwa karibu na huyu bibia tomboy wa kumuita Nelo. Nelo kiukweli bibia huyu anamkubali kinoma huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta. Nelo licha ya kwamba ni tomboy, lakini ndio vile anamkubali kinoma huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta. Oh, lakini habari mbaya kuhusiana na mama yake na Kesta, alishamkanya mwanae Kesta hatakiwi kuwa jirani kabisa na huyu bibia tomboy, lakini ndio vile huyu tomboy anamkubali kinoma Kesta, na mama yake na Kesta hamkubali kabisa huyu tomboy na hataki kumuona hata anakuwa jirani na mwanae. Na siku zinazidi kusonga mbele, mara ghafla leo hapa mjengoni kwa kina Kesta anakuja huyu bibia wa kumuita Alicia, na ndipo ikabidi watoke wote tayari kabisa kuelekea kwenye uwanja. Bibia huyu wa kumuita Alicia wakiwa na Kesta tayari kabisa kuelekea kwenye uwanja. Bibia huyu alikuwa ni mzuri mashallah. Basi ndio vile bwana mdogo Kesta yuko uwanjani tayari kabisa anacheza mchezo, na bibia huyu Alicia yuko nje ya uwanja, na ndio vile anamkubali kinoma Kesta anavyocheza, anamshangilia bibia huyu, anamwaminia bibia huyu design kama ameanza kumuelewa Kesta naye pia. Basi kweli baada ya mchezo wawili hawa wakiwa njiani kurudi nyumbani, wanazidi kuburudika, wanazidi kufurahia, lakini kwa bahati mbaya Kesta hatazami vizuri barabarani wanavyozidi kuburudika, na ndio vile Kesta anakuja kujikuta amegongwa na gari. Oh, na baada ya kugongwa na gari hali yake Kesta inakuwa ni mbaya, anakuja kuvunjika mguu tena. Na sasa vipi kuhusiana na ndoto zake na Kesta kucheza basket kwamba ndio zimezima, nani atakayeendeleza tena hizi ndoto kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta? Da, ilikuwa ni huzuni mkubwa mno kwa Kesta, hata ajui atafanya nini tena. Sasa hizi ni wiki mbili baadaye, baada ya huyu bwana mdogo Kesta kuvunjika mguu tena, na huyu ni yule bibia tomboy wa kumuita Nelo, hajui chochote kile ambacho kimemkuta Kesta mpaka sasa hivi, na ndio hajui nini kinaendelea kwa Kesta. Kumbe Kesta kavunjika mguu. Bibia huyu kila akimtafuta Kesta mpati. Bibia huyu tomboy anazidi kuhangaika, ndio vile anampenda, na mara nyingi walikuwa wakikutana kwenye uwanja, na kwenye ule uwanja Kesta haji tena. Na mbaya zaidi kuhusiana na Kesta, mama yake alishamkanya kwamba asiwe jirani na ule bibia tomboy. Hapa nyumbani kwa kina Kesta, huyu bibia tomboy akubariki hata kidogo. Mama yake na Kesta hamkubali huyu tomboy, na huyu tomboy ndio anamkubali kinoma huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta. Da, bibia huyu tomboy Nelo amekuja kumtazama Kesta hapa nyumbani, lakini mama yake na Kesta ndo anamtimua tena kinyonge. Bibia huyu anaondoka, hata ajui afanye nini tena bibia tomboy Nelo huyu. Oh, lakini kitu kimoja kuhusiana na Kesta, tangu amepata ajali Kesta hazungumzi chochote. Kesta ana machungu, Kesta hazungumzi na mama, Kesta chakula chenyewe hali, Kesta wala hazungumzi na huyu bibi wa kumuita Alicia. Bwana mdogo huyu Kesta maskini anaumia, ndoto zake za kucheza basketball zimeshakatika tena, na ndio vile hataki kuzungumza na yoyote yule. Bibi huyu Alicia alimbembeleza Kesta azungumze, lakini Kesta hakuzungumza. Na huku ni upande wa pili kwa huyu bibi tomboy, anazidi kulia, anaumia, akimpigia Kesta, Kesta simu hapokei, na hata akipokea haongei. Kesta yupo kimya, Kesta hazungumzi na yoyote yule. Kesta ana maumivu makali sana ya kukatisha ndoto zake, hajui atafanya nini. Kesta amekuwa ni mtu ambaye haongei, ana machungu makubwa sana ndani yake. Mama anambembeleza, lakini wapi, Kesta hazungumzi. Bibi huyu Alicia anambembeleza, lakini wapi, Kesta hazungumzi, ana machungu ndani yake. Sasa hawajui watafanya nini mpaka Kesta azungumze tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, marafiki zake na Kesta wanakuja, lakini Kesta bado haongei. Wanambembeleza Kesta azungumze, lakini Kesta bado hazungumzi tena. Na marafiki zake wanakuja kutoka, wanatoka nje, wanakutana na huyu bibia tomboy Nelo. Nelo anang'ang'ania kuingia kule ndani, lakini mama yake na Kesta ndo hamkubali tena. Da, maskini bibia Nelo anaumia, Nelo analia. Bibia Nelo anakuja kurejea nyumbani kwake akiwa analia, anaumia. Kila akimpigia simu Kesta hampati. Da, anawaza nitampataje Kesta hata nizungumze naye. Bibia huyu tomboy Nelo kiukweli alikuwa akimkubali kinoma Kesta, na Kesta hapa nyumbani ndio azungumzi, anazidi kuumia, anazidi kulia. Kesta anawaza ndoto zake zimeshakatika tena. Ndio vile tena anazidi kujidondosha chini hapa nyumbani, anapata hasira, anaumia, analia, hajui afanye nini huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta. Ndoto zake za kucheza basketball ndio zimeshakatika tena, hasira zinazidi kumpanda, anazidi kujiumiza, anajigaragaza, hajui afanye nini huyu bwana mdogo Kesta. Na mama yake na Kesta ndo Anazidi kuwaza akiwa na huyu baba. Kesta azungumzi na yoyote kule ndani, Kesta yupo kimya kule ndani, mama huyu anazidi kuwaza hapa sebreni. Na basi siku ambayo inafuata, huyu ni rafiki yake na Kesta na anakuja kumtembelea hapa nyumbani. Labda pengine baada ya kuja huyu rafiki yake na Kesta, labda pengine Kesta akazungumza, tuone labda. Lakini bado hata huyu rafiki yake kuja, Kesta bado yupo kimya, Kesta bado hazungumzi, Kesta bado ana machungu, Kesta anaumia kuona ndoto zake za kucheza basketball zimevunjika tena. Oh, basi kweli baadaye rafiki yake na Kesta ikabidi aondoke na anakuja kwa mama yake na Kesta na kumweleza kwamba unajua Kesta bado amegoma hata kuzungumza na mimi, labda ngoja nikamtafuta yule bibia Tomboy Nelo, pengine labda Kesta atakubali kuzungumza na Nelo. Lakini mama yake na Kesta ndio amkubali huyu Tomboy Nelo, na huyu kidume rafiki yake na Kesta ndio ameenda kumuita Nelo, na mama yake na Kesta ndio amkubali huyu Nelo Tomboy. Lakini ndio vile tena leo hii huyu Tomboy wa kumuita Nelo amekuja hapa nyumbani, labda pengine Kesta akakubali kuzungumza na huyu Tomboy. Basi ndio kweli huyu Tomboy akazama ndani kwa Kesta, lakini bado huyu Kesta hataki kuzungumza hata na huyu Tomboy. Kesta hacheki na yoyote, Kesta hataki kuzungumza na yoyote, Kesta anaulinda wake moyo tena. Da, bibi huyu Tomboy Nelo alimbembeleza, lakini bado Kesta yupo kimya, hataki kuzungumza tena. Na bibi huyu Nelo ndio akaondoka akiwa barabarani analia, anaumia. Bibi huyu Tomboy anamkubali kinoma Kesta, bibi huyu anamwelewa kinoma Kesta, lakini ndio vile Kesta hataki kuzungumza na yoyote yule. Tomboy huyu akiwa njiani anaumia, analia, hajui afanye nini tena kuhusiana na Kesta. Anawaza nitafanya nini Kesta azungumze, nampenda kinoma Kesta licha ya kwamba mimi ni Tomboy, nitafanya nini kwa Kesta? Na basi siku zinazidi kusonga mbele, ni hapa mjengoni kwa Kesta, mama yake na Kesta anakuja kumletea chakula, lakini bado Kesta hali, Kesta hazungumzi na mama yake, Kesta bado yupo kimya, Kesta hazungumzi na yoyote yule, Kesta anaboa sasa. Kesta, what is that team? Na mama yake na Kesta ndio anatoka kule ndani chumbani kwa Kesta, na mara ghafla huyu bibi ya Tomboy anakuja hapa mjengoni kwa Kesta, na mama yake na Kesta ndio anamweleza kwamba Kesta bado hali, Kesta amegoma kula. Da, Tomboy huyu aliumia jinsi ambavyo mama yake na Kesta anahangaika. Tomboy huyu kaona leo sintadie Kesta atanjua mimi nani, na ndio vile Tomboy huyu anakamata chakula anakuja kwa Kesta hapa ndani na anamweleza utake ustake hiki chakula utakula, na ndio vile anakamata ile buti akimsimamia Kesta akimweleza lazima hiki chakula ale, na ndio vile Kesta anagoma, lakini baadaye bibi Tomboy anakuja kumletea ubabe, na ndio vile Kesta anakuja kula. Oh, mama yake na Kesta hakuamini. Mama yake na Kesta alikuwa akimchukulia poa huyo Tomboy, lakini leo hii Tomboy huyu ndio amesababisha Kesta amekula chakula. Basi kuanzia hapa mama yake na Kesta na ndipo akaanza kumheshimu huyu Tomboy. Na basi kweli bibi huyu Tomboy akaendelea kuwa jirani na Kesta, na bibi huyu akaeleza ataendelea kuwa jirani na Kesta mpaka pale ambapo watapona. Na basi siku ambayo inafuata mama yake na Kesta anakuja kumleta daktari hapa nyumbani aje kumtazama huyu bwana mdogo wa kumuita Kesta. Lakini bwana mdogo huyu Kesta anazidi kuleta kiburi, hataki kuzungumza, hataki kuongea na daktari. Lakini ndio vile tena mara ghafla anakuja huyu bibi Tomboy na kumletea ubabe Kesta kwamba Kesta lazima akubali kuzungumza na daktari, Kesta lazima akubali kutazamwa na daktari. Basi ndio vile tena baada ya huyu bibi Tomboy kumletea ubabe Kesta, na baadaye Kesta anakuja kukubali kutazamwa na daktari. Na siku zikiendelea kusonga mbele hapa mjengoni, mama yake na Kesta haamini huyu bibia ambaye alikuwa akimdharau Tomboy, alikuwa akimchukulia poa, leo hii huyu bibia ndio anasababisha Kesta kuendelea vizuri hapa nyumbani. Oh, na basi siku zinaendelea kusonga mbele zaidi, bibia huyu Tomboy anakuja kupiga story na marafiki zake na Kesta na kuwaeleza kwamba sasa hivi Kesta angalau kidogo pale nyumbani anazungumza tena, angalau kidogo sasa hivi Kesta pale nyumbani anakubali atakutazamwa na daktari. Basi kweli siku zikiendelea kusonga mbele, Kesta hapa nyumbani anakuja kutembelewa na daktari, na huyu bibia Tomboy anakuja kumtazama Kesta mara nyingi, anamgea pole, anazidi kumfariji akimwambia siku moja Kesta atapona. Oh, na ndio vile daktari huyu anakuja kumweleza kwamba sasa hivi Kesta lazima aanze kufanya mazoezi ya kutembea, manake muda wote Kesta alikuwa kitandani hapa. Basi kweli Kesta anajaribu kufanya mazoezi ya kutembea, anajikuta kidogo angalau anaweza kutembea ile mdogo mdogo, na ndio vile anazidi kujikongoja licha ya kwamba anadondoka. Na basi ikabidi akamate simu anampigia huyu Tomboy ili amletee gongo la kutembelea hapa nyumbani. Basi kweli bibi huyu Tomboy pamoja na daktari wanakuja hapa nyumbani kwa Kesta, wanamletea ili gongo la kutembelea tena. Kesta anazidi kufanya mazoezi ile taratibu, Kesta taratibu anazidi kufanya mazoezi ya kutembea ile mdogo mdogo, na angalau sasa hivi Kesta anaendelea vizuri ile. Basi siku zikiendelea kusonga mbele hapa mjengoni, bibi huyu Nelo Tomboy anazidi kuwa jirani na Kesta na anamwambia Kesta mpaka atakavyopona bibi huyu Tomboy atakuwa jirani na Kesta mpaka pale ambapo ataanza kucheza basketball tena. Bibi huyu Boy yuko tayari kuona ndoto za Kesta zikitimia tena kwa mara nyingine. Basi kweli bibia huyu akaendelea kuwa jirani na Kesta. Basi kweli bibia huyu akaendelea kumfariji Kesta. Basi kweli siku zikiendelea kusonga mbele na bibia huyu Tomboy leo hii ikabidi avae mavazi ya kibibie. Mbona akapendeza hivi? Mbona amekuwa mzuri hivi bibia huyu Nelo? Leo hii ikabidi avae kibibie, hajavaa kitomboy, na ndio yuko na marafiki zake tayari kabisa kuja kumtembelea Kesta hapa nyumbani tena. Ama kweli Kesta baada ya kumwona bibia huyu Tomboy leo kavaa hivi, alimpenda, alimkubali kinoma, na Kesta akajikuta mbona anaanza kumpenda kinoma huyu bibia Tomboy. Basi kweli Kesta akaendelea kufanya mazoezi, anakuja kutembea tembea mpaka pembezoni ya uwanja huku wa basketball, na siku zinaendelea kusonga mbele zaidi. Lakini sasa hivi Kesta anaendelea vizuri, na ndio mara ghafla anakuja kurejea huyu bibia wa kumuita Elisha. Lakini come on, Elisha kipindi chote hiki Kesta anahangaika alikuwa wapi? Elisha kama kweli anampenda Kesta, kwa nini alimwacha kipindi chote kile Kesta alikuwa anaumwa? Lakini ndio vile bibia huyu Alicia sasa hivi ndio amesharejea kwa Kesta tena, anajitia ile yuko jirani naye, yupo karibu naye na anazidi kupiga naye story tena. Na mara ghafla bibi huyu Tomboy wa kumuita Nelo anakuja hapa nyumbani kwa Kesta, ndio anamuona Kesta yuko na bibi Alicia. Basi bibi huyu Tomboy Nelo ikabidi amwachie kile ambacho amekuja kumwachia Kesta, na ndio vile tena bibi huyu Tomboy anaondoka zake, lakini anaumia kumuona yule bibie wa kumuita Elisha yuko na Kesta pale ndani. Mama yake na Kesta anamuona bibi huyu Tomboy akiwa anaondoka tena, anamuuliza kuna nini kinaendelea, mbona kama hayuko poa huyu Tomboy? Lakini huyu Tomboy anasema hakuna kinachoendelea. Kumbe bibi huyu Tomboy design kama anaumia kumuona Elisha yuko na Kesta pale ndani. Basi siku zikiendelea kusonga mbele hapa ndani, daktari anakuja kumueleza Kesta kwamba sasa hivi anaendelea vizuri, na mama yake na Kesta anakuja kuzungumza na Kesta kwamba unajua Kesta, yule bibi Tomboy anakupenda mwanangu, hebu jaribu kuwa hata naye basi, jaribu kumfikiria yule bibi Tomboy Nelo ndio sababu ya we mwanangu kupona Kesta ujue. Basi ikawa ni baadaye na huyu Tomboy ndio akaja kwa Kesta hapa nyumbani wakapiga piga stori, na siku ambayo inafuata bibi huyu Alicia akaja hapa kwa Kesta akawa anapiga naye stori. Basi ndio vile tena siku zikazidi kusonga mbele, na hapa ni uwanjani na hapa ni kwenye huu mchezo wa basketball, na ndio mara ghafla bwana mdogo huyu wa kumuita Kesta leo hii anakuja kumueleza kwamba anampenda huyu bibie wa kumuita Nelo Tomboy tena, na mara ghafla huyu bibie Tomboy anakuja kueleza kwamba mimi ni shoga, mimi nipo na mabibia wenzangu tena, siwezi kuwa na wewe Kesta. Da, bibi huyu wa kumuita Nelo anasema hawezi kuwa na mahusiano na mwanaume kwa sababu yeye michezo yake ndiyo ile tena ya mashoga. Lakini upande wa pili hapa kwenye uwanja Kesta anakuja kuitwa na kocha, na kocha anakuja kumsajili Kesta kwenye moja kati ya timu kubwa ya kucheza basketball nchini Nigeria. Basi Kesta ndoto zake za kucheza basketball kwenye timu kubwa nchini Nigeria zinakuja kutimia tena, na maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Umejifunza nini binafsi kwenye hii filamu? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Guys, kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, komenti zenu nimeziona na komenti zote nimezipitia, mmetisha sana, na kiukweli na waahidi nitazisoma zote siku ya kesho, moja baada ya nyingine. Kesho komenti zote hizo nitazipitia. Na wewe ambaye haujadondosha komenti pia bado nafasi uko nayo, hebu dondosha komenti kuhusiana na hii topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho ukikiona kwa mpenzi wako kabla ya sex ile, kabla ya kuanza kunyanduana, yani ukikiona tu hicho kitu kinakukata vibe ya tendo kabisa, unajikuta unapoteza mzuka wa hamu ya tendo la ndoa tena. Dondosha komenti yako na nitaisoma live on your big screen kwenye next review siku ya kesho. Na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyeza button ya subscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Call me Roboti aka Mchana Speaker za simu dim, na tukutane ndani ya next review siku ya kesho. Bye bye, I'm out here.